Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii update leo inahusiana na yule anayefahamika kwa jina la AFANDE SELE, almaarufu kwa jina halisi kabisa anafahamika kwa jina la Selemani Msindi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba nilisha kukuleteaga update kuhusiana na sakata ambalo liliibuka mara tu baada ya kifo cha Mheshimiwa MAGUFULI kutangazwa. Ni kwamba watu walireact tofauti tofauti, kila mtu alireact tofauti tofauti. Harmonize alilia na kujirekod. AFANDE SELE yeye alirekodi sauti, na katika ile sauti ni kwamba aliongea vitu ambavyo havikuwa vya busara na havikuwapendeza watu wengi, hususan viongozi wa dini ya Kiislamu. So kitu ambacho kilichotokea ni kwamba AFANDE SELE alijirekodi sauti kisha ikasambaa mitandaoni, akiwa anatukana sana sana, akatukana mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana hawakupendezwa nacho, watu wengi sana walichukizwa na kitendo kile alichokifanya AFANDE SELE. Lakini ni kwamba baada ya muda, ni kwamba kuna mashehe waliibuka wakasema kwamba wanataka wafanye dua kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu amuhukumu au amsulubu AFANDE SELE, kama vipi kabla mwezi wa Ramadhani haujafika basi AFANDE SELE atangulie akhera, yani afariki. So hicho ndio kitu ambacho kilihappen na ilikuwa ni mada kubwa sana na nzito. Kila mtu alikuja na maoni yake, mpaka pia vile vile baadhi ya viongozi wa dini kama vile viongozi wa dini ya Kikristo wakina Mashimo, mchungaji anafahamika kwa jina hilo la Mashimo, akasema kwamba walichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu Mungu yeye ndiye ambaye anayejua nani yuko sahihi na nani amekosa, na hata kama ukifanya hivyo basi inatakiwa umwachie Mungu na sio kwamba umwambie Mungu afanye kitu fulani. Ndivyo wakina Mashimo walisema hivyo. Na pia vile vile kuna viongozi wengine wa dini ya Kiislamu walisema kwamba hicho kitu sio sahihi kabisa, kwa sababu hapo zamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile alishawahi kufikia hatua mpaka watu walikuwa wakimpiga mawe na vitu vingine kama hivyo, lakini hajawahi kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo sana sana ilitakiwa wamuite kijana, wamuweke sawa na wamuombee Mungu, wamuombee toba na vitu vingine kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo bwana, ni kwamba Sheikh Kishki alikuwa ndo amepewa majukumu ya kuongoza hiyo dua kuhusiana na AFANDE SELE. Kwa hiyo ni mada ambayo kiukweli ilikuwa imesambaa sana mitandaoni na watu wengi sana walikuwa wanaizungumzia. Ilikuwa ni mada nzito kiukweli, baada tu ya kifo cha Mheshimiwa MAGUFULI na AFANDE SELE kufanya mambo hayo. Lakini pia vile vile Nay wa Mitego yeye alisema kwamba hiyo ni tabia ya kiuni. Aliweka katika Insta story yake kusema kwamba hicho sio kitu sahihi kwa kiongozi wa dini atakiwa kufanya hivyo. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini baada ya muda, baada ya mambo yote hayo kutokea, ni kwamba AFANDE SELE alidiriki tena kuja kuomba msamaha kwa jamii kwa ujumla, akiwa anawataka radhi watu ambao wamewakwaza na pia vile vile kwa Mwenyezi Mungu na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu kwamba alikuwa ameshajua kwamba alichokifanya hakikuwa sahihi, na akadai kwamba alichokifanya kilikuwa ni kwa sababu ya hasira na alikuwa amepaniki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ile alidai kwamba haikuwa akili yake timamu. So baada ya hayo yote kupita, ni kwamba siku hivi za hivi karibuni tu, siku ya jana, kuna mahojiano yamefanywa kati ya AFANDE SELE na chombo fulani hivi cha habari hapa Tanzania. Wakamuhoji kuhusiana na ile situation nzima, kwa nini amefanya vile na sasa hivi ana maoni gani kwa watu ambao walikuwa wamepanga, wameweka mpango kwa ajili ya kumshughulikia. So AFANDE SELE akafunguka na kusema kwamba kitu ambacho kimetokea kiukweli ni kwamba hakikuwa sahihi, kwa sababu yeye alichokifanya kile alikuwa ameongea tu maneno ya kijinga, lakini alikuja akaomba radhi. Hivyo basi kwa watu ambao walikuwa wanataka kumuomba Mungu kwamba amuue AFANDE SELE, ni kwamba yeye AFANDE SELE amesema kwamba hicho kitu sio sawa, na inakuwaje watu wanamuombea hivyo yeye, wakati inakuwaje watu wanampangia Mungu kazi hiyo, hilo ni kosa. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba AFANDE SELE alipewa siku 7 tu mazito yamtokee. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia AFANDE SELE akasema kwamba na yeye pia anatoa siku 7 tu kwa wale watu waliokuwa wamepanga hivyo, basi moja kwa moja na wenyewe pia wajitokeze waombe radhi, vinginevyo hizo siku 7 watatangulia wao, kwa sababu wamekuwa wakimpangia Mungu kazi, yani yeye afe ili amwache Sanaa. Sanaa ni binti wa AFANDE SELE. Wakati anafanya mahojiano hayo, AFANDE SELE alikuwa amekaa pembeni na binti yake huyo anayefahamika kwa jina hilo la Sanaa. AFANDE SELE alisikika akisema hivi:
Kwa hiyo hizi siku 7 alizosema wao ndio watumie kuziomba radhi kabla ya Ramadhani.
Naam, ndio.
Bila hivyo Mwenyezi Mungu atawachukua haraka kwa sababu wanampangia kazi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Ni kama mimi nilivyoomba radhi kwa kumpangia kazi Mungu. Kwa nini umemuua MAGUFULI? Kwa nini nikaongea ujinga, lakini nimeomba radhi.
Yep.
Kwa hiyo na wenyewe pia watoke hadharani waombe radhi kwa Mungu, kwa nini amuue AFANDE SELE ili amwache sanaa.
Yeah. So Sanaa kama nilivyokuambia ni kwamba Sanaa ni binti wa AFANDE SELE na alikuwa akiongea hivyo akiwa yuko na binti yake pembeni. So hayo ndo mambo yaliyo happen. Na ye mwenyewe pia AFANDE SELE baada ya kusema hayo basi ni kwamba watu wengi sana wamesambaza hizo video mitandaoni na kila mtu amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hiyo situation ilipofikia na maneno ambayo yamefunguka hivi karibuni ya AFANDE SELE baada ya kusikia kwamba kuna dua kwa ajili yake ili mtangulize ahera. So ni kwamba huyu hapa anafahamika kwa jina la Frank Charles 95 amesema kwamba mpaka sasa hivi ni siku ni ameweka 2_1 AFANDE SELE anaongoza. Amesema kwamba ni mpaka sasa hivi ni 2-1 AFANDE SELE anaongoza. Mashehe wanajitahidi hata sare, wajitahidi hata sare tu. Huyu hapa anaitwa Jessica Lime amesema kwamba kwa sisi Wakristo Yesu alipoziakiwa hakutukanwa, kwa kutukanwa, kupigwa hata alipositiliwa na wanafunzi wake, alivyosalitiwa na wanafunzi wake. Huyu jamaa huyu ameandika amekosea kosea sana. Hakuwachukia bali aliwaombea kwa baba yake akisema wasamehe hawajui walitendalo. So huyu ameandika hivyo. Huyu hapa tena akaja akarudia tena akasema kwamba ni kweli kabisa, kwa maana viongozi wa dini wanapaswa kumrekebisha muumini anapokosea na kumfundisha yaliyo mema na sio kumwombea mabaya. Huyu hapa anaitwa Omboy Sports amesema kwamba kupitia hayo jamaa Mzunde sasa hivi aache. Kuna mtu mwingine huyu hapa anaitwa Nati Kido 123 ameandika kwamba huyu angekuwa baba yangu na hisi ninge iruka chekechea na kuanza form 1. Huyu hapa anaitwa Officially Daniel Davis amesema kwamba mtoto wake anaitwa Sanaa. Ameshangaa. Huyu hapa anaitwa Malkia wa Michambo amesema kwamba msamehe. Amesema kwamba mashehe nao walipaniki. Ukisikiliza vizuri AFANDE SELE alipaniki. Why Mungu amchukue mzee wakati kila siku mzee alikuwa kanisani akisali na nadhani watu wa kumwambia AFANDE SELE ni Wakristo, ila mashehe sijui wanataka kuanzisha nini mpaka kufika kusema achinjwe shingo jamani. Na hao mashehe pia vile vile tuwakemee, wanaanzaga hivyo hivyo. Nchi yetu ni ya amani, hatutaki masuala kama hayo ya Somali. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu hapa anaitwa Abdul Himo tu amesema kwamba dini sio kitu cha kucheza nayo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba sasa zile 10,000 zitakuwaje? Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Malkia amekuja kusema kwamba yule shehe sijui alifundisha nini hivi Waislamu, mkifuata Qurani ndo mnanyonga watu jamani. Ameuliza hivyo. Tusifanye nchi yetu ikawa kama Iraq, Afghanistan, Somali na kwinginepo. Huyu hapa anaitwa Arafa Bonge 12 amesema kwamba nasikia amefariki leo. Au jamaa ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Mbea Genius amesema kwamba ukicheka huendi mbinguni. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kibao kimegeuka. Huyu anaitwa na Mautamu TZ. Sophia Stone amesema kwamba sisi yani kapindua meza. Amesema kwamba yani kapindua meza kibabe, unamwombea mtu kufa wakati wewe pia vile vile una mambo kibao ya maovu unafanya, unayaficha binadamu wasikuone, ili Mungu anakushuhudia, na huyu alimuita kama kuwapima kama ni mtihani basi wamepata sifuri. So hicho ndo kitu ambacho watu wamekuja kureact au kuja kuweka maoni yao. Na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Inaonekana kama vile AFANDE SELE amegeuza meza kweli, amepindua meza. So hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.